Mengi yanakuja. Sasa ukisoma ile Luka 8 anasema wanawake kadha wa kadha walimhudumia Yesu kwa mali zao. Kwa lugha nyingine wanawake wanapewa neema. Ukisoma ile Mithali 31, mwanamke anasifiwa kwa kipato. Zaidi ya mistari 10 inamweleza mwanamke kwamba mwanamke mwema, mke mwema au mwanamke mzuri hataki kukosa kipato. Kwa yapo mapepo kama yanavyoshambulia wanawake katika maeneo mengine, yako mapepo special ya uchawi, ya miungu, yanashambulia wanawake katika eneo la fedha. Asifanikiwe, ni nguvu za giza. Nataka uweke imani. Ukiwa mwanamke, nyanyua mikono yako juu, uwe binti uwe mama, swala ni imani. Leo nimekuja na sura nyingine kidogo, nitakuwa mkali kidogo, kwa sababu sipendi shetani anayewatesa watu. Kwa nikitoa agizo lifanye, kwa kuwa huo ndio mwanga wa Mungu kupenya. Baba, ninakushukuru, asante. Saa imefika ya utendaji wako. Najua kuna watu hawanielewi, hasa watumishi, lakini nataka kuwazilishia kwamba wewe huna mazoea na uzoeleki, na unapita mahali ambapo adui hakujua, na unapenya mahali ambapo adui hakufahamu. Ninasimama kama Eliya wakati huu, na ijulikane ya kwamba una watu na una mpango nao. Nyanyua mikono yako juu sawa sawa. Nimefurahi, nimesikia sauti kwamba amenisikia. Sasa nisikilize, saa imefika. Rosatapaya, rosatapaya, saa imefika. Naomba ufumbe macho. Fumba macho hasa mwanamke, mwanaume unaweza kufumbua. Fumba macho ili kusaidia kuwa rohoni. Yamkini umekaa na mtu anayeweza kuibia muunganiko wa rohoni. Yes. Kuna watu wana neema ya utajiri. Sasa hivi nguvu ya Mungu itawasogeza kama sumaku hapa. Nyanyua tu mikono yako juu. Roho za madeni, roho za kudhulumiwa ni roho za maskini zinazoshindana na utajiri. After all, wengi wanaopata matatizo ya uchumi ni kwa sababu wameibiwa. Sasa hivi macho yanafumuka, namuona malaika anaenda juu ya mwanamke, amepewa jini. Ili jini ni kama simba ndani yake, awe anazunguka nalo kila anapoenda, kila anapoenda. Jini hili ni simba, linaitwa Makata. Sasa naacha kuongea na masikio ya kawaida, naanza kuongea na masikio ya rohoni, ambayo hata nguvu zinazofunga fursa za watu zinasikia. Makata, uwe kwa mpagani, uwe kwa mwanadini, uwe kwa mpendwa, uwe kwa mtumishi wa Mungu, Makata huyo uliyemwonea, nasema hivi, achia utajiri wake, achia dakika hii. Kila mmoja anyoshe mikono juu. Aha, vizuri, hivyo hivyo. Mikono inaashiria uko tayari kupokea. Kwa jina la Yesu Kristo, come here. Ulete nyota yake uondoke wewe, umemzibia fursa ya kufanikiwa, imetosha. Come here. Weka mic juu. Please come on, come on. Nyanyua mikono yako juu.
Makata uliye ndani ya mwanamke. Namwona mwanamke mnene anatakiwa awe na gari mwezi wa pili. Kuna neema kubwa ya fedha nyingi imefungwa. Makata wa pili, njoo hapa. Njoo hapa. Na watu wajue ya kwamba Yesu anao malaika. Yesu anayo jeshi kama lilivyo jeshi la kuzimu. Wewe mwanamke ambaye makata imo ndani yako, wewe haraka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Yes. Nyanyua mikono yako juu. Yaani kama wewe sio mchawi, uchawi wako utakuja hapa waliokuwekea wachawi. Lakini ukiwa mchawi, subiria maombi ya awamu ya pili baada ya Masanja. Leo ni sura nyingine. Sasa hivi nawakomboa watu walionewa na nguvu za giza wanatakiwa kufanikiwa. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Na mwanamke mnene ana makata ndani. Angalia mikono yako, ukiwa mnene tikisa mikono. Tikisa mikono. Nisaidie tu, maana nyota yako iko kwenye mikono hapo. Tikisa mikono. Yaani pepo amekaa sehemu ya nyota yako. Tikisa mikono. Kwa jina la Yesu Kristo lai. Ni vita sasa. Lakini usihofu, nasikia nguvu ya ajabu sana leo. In the mighty name of Jesus Christ. Makata. Makata. Roho ya giza. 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 Hata kama umeokoka, wewe nyanyua mikono yako juu. Siombi maombi ya wokovu sasa hivi, naomba maombi ya ukombozi. Nyanyua mikono yako juu. Kuna mtu atakuwa na roho ya giza. Ana roho ya giza. Jina yake inaanzia na J. Ana roho ya makata ndani. Naona huyu pepo amejificha kwake. Sikuachii leo. Sikuachii leo. Mahali popote ulipo. Mahali popote ulipo. Anayetumia utajiri wako. Anayetumia utajiri wako. Kwa jina la Yesu Kristo lai. Kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako juu. Mwenye jina J asogee hapa. Asogee hapa mwanamke. Sogea tu mbele hapo. Sogea tu mbele hapo. Sogea mbele. Hakuna anayeanzia na jina J. Hapo. Wewe uliyenituma leo unayo power. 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 Nyanyua mikono yako juu.
Namuona Tane Tane Jeni. Jeni, ulimwengu leo. Hiyo nyota. Namuona Hilda. Hilda amefungwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nyota kwa jina la Yesu Kristo. Ile je, kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema na nguvu za miungu. Nasema nazo kwa jina la Yesu Kristo. Haraka, haraka kwa jina la Yesu Kristo. Yes. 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 Nisaidie kupunga mikono. Naamuru malaika aweke kila aliyejaliwa neema ya utajiri iliyoibiwa. Aweke nguvu hapo. Aweke nguvu hapo. Punga mikono. Punga mikono kwa imani tu. Wa kwanza huyu anaguswa. Huyu hapo. Yes. Weka imani. Nguvu hiyo inakuja. Naona moto wa kutoa. Kutoa, unauza chakula pamoja na watu wachawi. Yes. Hawa waliokuibia nyota yako. Kwa jina la Yesu Kristo nai. Hawa walioiba utajiri wako. Hata kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Rudisha utajiri wa huyo mama. Hata kwa jina la Yesu Kristo.
Funika tu macho yako, amini hicho kinachofanyika. Fanya hicho anachokwambia nabii jioni leo, na Mungu atakuhudumia. Usiruhusu jirani yako ongea na wewe.
Nguvu ya giza. Nguvu ya giza iliyokaa kwenye uso wako. Huyo mchawi aliyechukua uso. Huyo mchawi aliyechukua uso. Huyo mchawi aliyechukua uso. Kwa jina la Yesu Kristo lai. Rudisha kibali chake. Rudisha. Rudisha kwa jina la Yesu Kristo. Haraka. Haraka kwa jina la Yesu Kristo. Sogeza mbele. Kama kila mmoja endelee kuomba. Tamka tu damu ya Yesu ipite kwenye mikono yako unapopunga. Damu ya Yesu ipite. Iondoe kila uchawi uliowekwa. Kama weka mic, unaona? Kwenye uso. Kwenye uso.
Jamani, huyu mwanamke huyu.
Kwenye uso. Hivi ni vitu vya ajabu sana. Na uona uvimbe kwenye tumbo, hilo ni pepo. Uvimbe kwenye tumbo. Na uone na usemesha sasa hivi. Sasa hivi. Nguvu ya giza iliyokaa kwenye uvimbe kwenye tumbo. Haraka. Haraka kwa jina la Yesu Kristo. Haraka kwa jina la Yesu Kristo lai. Come out. Come out. Unayepunga mikono leo uita damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Fanya maombi. Tamka damu ya Yesu. Tamka damu ya Yesu. Tamka damu ya Yesu. Tamka damu ya Yesu. Yes. Weka huyu aliyefungwa sura. Yanasemaje?
Tumechukua sura yake. Tumechukua sura yake ili yake mwache. Tumechukua sura yake, tumechukua sura yake. Tumechukua sura yake, tumeweka kwenye makaburi. Tumeweka kwenye makaburi Tukuyu kwetu.
Umeona? Toa mic, toa mic. Watu wanafikiri mambo haya yapo. Lazima wawe na imani. Sasa nitaita nyota yako ili jini liondoke. Ili jini liondoke. Ili mzimu aliokuwekea uondoke. Roho ya madeni naiona ndani ya mtu. Roho ya madeni. Hayo sio madeni ya kawaida. Wachawi wameweka kikao wakasema watakushindilia hivyo. Pepo aliyekutupia, aliyeshikamanisha utajiri wako na madeni. Come out! Come out! Come out! Roho ya kufilisi, roho ya hasara. Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Come out!
Hakikisha ukae kimya.
Come out! Come out! Come out! Come out! Come out!
Usikae kimya, usikae kimya.
Come out! Come out!
Usikae kimya, usikae kimya.
Endelea kuomba. Amuru vitoke. Amuru vitoke. Mwamini Mungu. Sitakosa kipato. Yule pale yule. Shika tumbo lako wewe. Una nguvu ya giza inawinda hiyo mimba. Shika vizuri. Kila mwanamke labda abaki mchawi.
Unapokuja
Mchawi leo ni kifo. Leo ni kifo.
Tunza vitu vyako vizuri unapokuja mbele.
Mwanamke anayeamini Mungu ni uweza kuliko waganga, kuliko chawi. Nimekuja leo. Nyanyua mikono yako juu mwanamke. Kama unaamini ipo nguvu ya Mungu kweli ambayo hata mwingine ataiona, atashuhudia Mungu anakuinua. Kuna mtu ameibiwa kidole cha pete. Kidole cha pete ameibiwa. Yes. Na mwana ulimwengu leo, pepo amekaa kwenye kidole cha pete. Nyanyua tu mikono yako juu. Asante. Asante. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Nasikia nguvu za giza zinasema tupo kwenye jina lake la urithi alilopewa na shangazi yake. Alilopewa na shangazi yake. Hiyo connection inayokuunganisha na matatizo kupitia jina la urithi. Nguvu za giza zilizoshika jina la urithi. Zilizoshika jina la urithi. Jina la urithi. Sasa hivi. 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 Amen. Kuna watu Bwana anasema niachilie nguvu kubwa ya mtaji wa kujenga. Unaelewa maana ya mtaji wa kujenga? Yes. Kuna watu wataanza kujenga nyumba za kupanga. Nyanyua mikono yako juu. Mimi ni nabii nafanya ninachosikia. Utasikia nguvu inakujia ujue ni wewe. I don't know, siwafahamu ninyi ila Mungu anawafahamu. Kati ya miradi yenye nguvu ni nyumba za kupanga. Pokea hiyo neema mahali popote ulipo. Kuna mtu kama Frida. Naona nyumba haijaisha. Bwana anasema mwagize naye mapepo yanayosimamia nyumba isiishe. Nyanyua mikono yako juu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu amekaa miaka 16 hajajenga. Yuko hapa miaka 16 anaishi tu kungwini. Hicho ni kifungo kutoka kijijini. Kutoka kijijini. Nyanyua mikono yako juu. Sasa hivi. Sasa hivi.
Rudisha mwili wake huyu mwanamke. Nilichukua mwili wake, ni wifi yake. Nilichukua mwili wake, nilihusika na wewe. Narudisha mwili wake, narudisha mwili wake, narudisha mwili wake. Huyu mwanamke ni mzuri sana. Nilitaka kakangu amwache.
Amen. Nyanyua mikono yako juu. Kuna mabinti wanaenda kuinuka mapema. Kama unavyoona, unamwona Masanja ana umri mdogo kafanikiwa. Unaona tulivyo, tuna umri mdogo tumefanikiwa. Siri ni hii, upako. Nadhani niombe tu kwa ajili ya vijana wadogo wa kike. Mapepo yanayozuia uolewe na mtu mwenye roho ya kuangamiza hazina yako ya utajiri, au Umefungwa na rafiki yako mahali popote, pako unakuja. Kila nyanyua mikono yako juu vizuri.
Hakikisha unajiunganisha na hilo neno.
Pako unakuja. Amini, nasikia ngumi inakuja. 1, 2, 3. Bwana aanze kukugusa kwa malaika wake. Right now. Lazima uinuke kabla hujazeka. Touch kwa jina la Yesu Kristo. Touch kwa jina la Yesu. Touch kwa jina la Yesu Kristo. Touch kwa jina la Yesu. Touch kwa jina la Yesu Kristo. Touch kwa jina la Yesu. Touch kwa jina la Yesu Kristo. Touch. Touch kwa jina la Yesu Kristo. Touch kwa jina la Yesu. Touch kwa jina la Yesu Kristo. Touch kwa jina la Yesu. Touch kwa jina la Yesu Kristo. Touch kwa jina la Yesu. Touch kwa jina la Yesu Kristo. Touch kwa jina la Yesu. Touch kwa jina la Yesu Kristo. Touch kwa jina la Yesu. Touch kwa jina la Yesu Kristo. Touch kwa jina la Yesu. Touch kwa jina la Yesu Kristo. Touch. Touch, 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 touch. Robo sia pahato kosi. Pa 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 pa. Santa pa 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 pa. Santa pa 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 haitato. Kora pasaitapo. Mapepo ya maskini yaliyo Afrika, mapepo maskini yasiyo ya kawaida, leo kwa jina Yesu Kristo, wewe chifu uliyesimama kwenye mlima wa jina Yesu Kristo, rasa patata, atia, atia kichwa cha huyo mwanamke, atia taji yake, atia taji yake, atia. Umekaa kwenye kichwa Yesu, umekaa kwenye kichwa wewe pepo, nguvu za giza, toka kwenye kichwa hicho haraka kwa jina Yesu Kristo, haraka kwa jina Yesu Kristo. Yes. Kuna mtu anasikia maumivu ya kichwa upande wa kushoto. Shika huo upande, ni nguvu za giza. Shika huo upande. Uko hapa upande wa kushoto hivi. Jesus. Mwamini Yesu. Wale wanaoiba utajiri wao wanaweka tatizo. Wanaweka tatizo. Kila mmoja Roho Mungu aanze kumjia na kumpaka mafuta na kumtenga na uchawi na kumtenga na maagano ya ukoo. Kila agano la ukoo, kila agano la ukoo linaloimba mlimani, linaloimba makaburini, linaloimba chini ya ziwa, kila agano la ukoo lianze kukuaga, lianze kukuaga, lianze kuvunjika, lianze kuvunjika, lianze kuvunjika, lianze kuvunjika, lianze kuvunjika, lianze kuvunjika, lianze kuvunjika. Kama usimwachie huyo, achia kwa jina la Yesu Kristo. Usiogope, jeshi la Mungu lipo, litaenda mpaka kijijini leo, litaenda mpaka kwenye mti ule, ule mti wa kichawi, ule mti uliokamata ukoo, ule mti wa jina Yesu Kristo. Yesu ni Mungu leo, katika jina Yesu Kristo. Wa jina Yesu. Leo, leo, endelea kuomba, endelea kuomba. Amen. Kwa usalama wenu, mapepo, mapepo. Rafiki yangu mmoja aliingiwa na pepo 2005 tukiwa mkutano wa mtumishi mmoja. Alikuwa na subaha hivi. Kila mmoja hata uliye kule endelea kutamka damu ya Yesu. Mapepo yanapotoka yataangalia kama wewe una mlango, yatakuja kwako. Kwa usibai, sio swala la maonyesho, hii ni vita. Tunashindana na viumbe vinavyofanya sio maskini. Tunashindana na viumbe vinavyofanya uwe unakopa na unashinda kulipa. Tunashindana na viumbe ambao vinakaa, unakaa tu mama mzembe huko nyumbani, hakuna shughuli, zimekupa roho za uregevu, uzembe, uvivu, huna miradi, siku zinaenda unazaa tu watoto, hujui watakula nini. Nyanyua mikono yako juu. Lazima tukombolewe kama Wakristo, lazima tuwe juu, sio wanaenda kwa waganga. Na yaona mayai, kuna mtu mchawi, kuna mtu mchawi alikupasulia mayai, alikupasulia mayai kwa jina la Yesu Kristo. Huyo kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nafsi ya mchawi iliyo ndani yako, hiyo nafsi ya mchawi iliyo ndani yako, kama msaidie huyu, mlete huku, Lesa papa. Lesa papa hata papa pata. Tita papa hata kosita pa. Tete pohosikitita pa. Jesus, Jesus, Jesus. Eneo tamka damu ya Yesu ina nguvu. Wewe utaona tu kitu ajabu, ni kama mzaa mzaa, lakini tunakutoa mahali ulipohamishwa, mahali ulipofungwa, mahali ulipohamishwa, mahali ulipofungwa, mahali ulipohamishwa, mahali ulipofungwa. Mikono, kafungwa mikono, kafungwa mikono na mganga wa kike, na mganga wa kike, na mganga wa kike wa Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, huyo mganga kifungo chake kivunjike kwa jina Yesu Kristo. Haka Yesu, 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 achie mtajiri wa mikono, achie kilebosita, achie kazi yako, achie kazi yako, achie kazi yako. Huyo mganga kwa jina Yesu Kristo, haraka kwa jina Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Naona vitu vya ajabu. Kuna mtu ana mikono ya chuma, kavalishwa mikono, kila anachokigusa hakiendi. Navua hiyo maski ya mikono, naivua kwa jina la Yesu Kristo, naivua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Naondoa kifungo cha kufanya mambo yaendi. Unafanya kazi kubwa, unapata kidogo. Hiyo laana ya mikono, hiyo mikosi, hiyo pepo aliye kwenye mikono, kwa jina la Yesu Kristo. Mikono inawasha ikishika fedha, kwa jina Yesu. Wera masata pa haka kwa jina la Yesu Kristo. Yes, yes, yes. Chomoka, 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 chomoka. Sasa imefika malaika sasa. Bwana akabariki kazi ya mikono yako. Kama mimi ni nabii, wewe uliyenyanyua mikono juu, lazima kuanzia leo uwe na historia nyingine. Huu ni mkutano wa historia nyingine. Huu ni mkutano wa historia nyingine. Pokea hiyo neema, utasikia upako unashuka. Hata kama jirani yako atembelewi, lakini Bwana amekuchagua wewe. Amekuchagua wewe.
Cha muhimu Mungu akutembelee.
Huo katika jina la Yesu Kristo. Huyo mwingine hapo anapokea. Hakuna kitu cha thamani kama nguvu ya Mungu. Hakuna kitu cha thamani kama nguvu ya Mungu.
Mambo ya ajabu yanatokea hapa. Wengine hata hawajaguswa, lakini wameguswa na nguvu ya Mungu. Sawa, ni Mungu akutembelee.
Mikono inasili, mikono inasili, mikono inasili. Kila utakachokishika sasa itabarikiwa.
Mungu akutembelee.
Malaika naona anapita, anapita sasa.
Mungu akutembelee.
Nimemwona malaika anapita. Uwe tayari, weka imani. Bwana anapita kwenye kituo cha uchumi wako, kwenye kituo cha uchumi wako, kwenye kituo cha uchumi wako. Unaona hizi nguvu za Mungu, ujue Mungu anakujali, anakupenda, anakujali, anathamini hata kipato chako.
Cha muhimu Mungu akutembelee. Cha muhimu Mungu akutembelee.
Touch, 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 Lord, touch, Lord, touch, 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 Lord, touch, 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 touch.
Angalia watu watembelewa na nguvu ya Mungu. Mambo ya ajabu yanatokea. Tazama, tazama. Hakuna mtu aliyewagusa, lakini Yesu anawagusa watu.
Yes, gusa Yesu, gusa watu wako, gusa, gusa, gusa watu wako, gusa, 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 gusa Yesu, gusa, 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 gusa Yesu, gusa watu wako, gusa watu wako, touch, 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 touch.
Cha muhimu ni nguvu ya Mungu ikutembelee, ikutembelee. Yes, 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 yes.
Wanagusa kule. Yes, angalia ile mikono imeshakamata nguvu ya Mungu. Mikosi lazima yake.
Angalia mambo yanatokea.
Jesus, naona nguvu inashuka zaidi, inashuka zaidi. Na hiyo mikono yako juu.
Mungu atembelee.
Nguvu inashuka zaidi. Nguvu inashuka zaidi.
Fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo, moyo, moyo.
Nguvu inashuka zaidi. Malaika wapo kazini. Malaika wapo kazini. Yes, Bwana afanye operation. Chochote kilichotupwa na mchawi wa familia, chochote kilichotupwa na mchawi wa mtaa, chochote kilichotupwa hapa akasata.
Sasa
Yule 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 anayeuza na wewe, yule mchawi, yule mchawi na wewe, yule mchawi anayeuza na wewe.
cha muhimu Mungu akutembelee, Mungu akutembelee. Ndio, yes, yes, yes.
Rapa sapa.
Mungu akutembelee, Mungu akutembelee. Fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo.
Shika kifua, shika kifua. Roho Mungu anasema waombee waliokata tamaa, waombee wengine.
Tazama,
Naomba unasema mimi nimeshaamua, Mambo yawe mabaya, Mungu anakuinua tena. Utafuga nguruwe tena, utaenda kulima Usangu tena, utaenda Ubaruku kulima tena, utaenda, utaenda, utaenda. Kama ni Kyela utaenda, kama ni safari utaenda. Umekata tamaa, shika kifua. Oh Baba, katika jina la Yesu, naomba toba kwa ajili ya waliokata tamaa. Yamkini wana sababu za kibinadamu, lakini namimina damu ya Yesu, wanyanyue tena mioyo. Ninatomoa nguvu za giza zinazoshambulia nafsi zao, nguvu za giza zinazoshambulia nafsi zao.
Tazama mpaka watoto wadogo wamefungwa.
Toka kwenye huo moyo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia moyo wake, achia mipango yake, achia akili yake, kifungo cha akili toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka, mwachie, toka, mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Akili yako inafunguka kwa jina la Yesu.
Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji unaotufuatilia kwa njia ya redio na mtandao, kwa njia ya TV, nabii anahudumia wanawake sasa, na nguvu za Mungu zinatembea mpaka watoto wadogo walikuwa wamefungwa na Mungu akiwa anafungua kwenye viwanja hivi.
Naziona nguvu za Mungu zinaingia kwa Mama Baraka. Nasikia tu jina Mama Baraka. Mahali popote ulipo, Bwana amekujalia neema. Pokea hiyo neema. Bwana akumbuke mateso yake, akumbuke agano lake, akumbuke kwa jina la Yesu.
Usichoke kuinua mkono,
Huruma za Mungu ziko juu yako. Huruma za Mungu ziko juu yako.
usichoke kuinua.
Huruma za Mungu ziko juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo naye. Kwa jina la Yesu. Kuna mwanamke anajikuta haja ndogo inatoka pasipo break. Yuko hapa. Bwana anamponya sasa hivi. Sasa hivi.
Kama ni jambo la kwako, sikiliza hilo neno.
Yes. Nyanyua mikono yako juu kila mmoja. China pa. Lo sababa.
Kama neno la kwako, sikiliza neno hilo.
Naiona roho ya kinabii inashuka juu yangu. Na roho ya Bwana anasema kuna mwanamke. Kuna mwanamke. Shata papa papa post. Shata papa papa papa.
Neno la Mungu halitarudi bure.
Zingatia, sijawahi ongea kitu ambacho hakipo. Mwe mnazingatia.
Yes.
Ah, huyu ana kesi gani?
Leo niokoe na miaka 6.
Anapona. Eh?
Niokoe leo. Yes. Yesu.
Mwenyewe anafunguliwa. Itakuwa ndio huyo. Ona katoto aka.
Nabii wa Mungu ana tatizo kama ulivyotabiri, haja ndogo inatoka pasipo break.
Pasipo break.
Yes.
Niokoe. Nina miaka 6.
Leo mwisho.
Nihangaika.
Na miaka yote mwisho.
Ninaenda hospitali wanasema hakuna kinachouma mimi. Ninahangaika.
Jesus.
Oh Yesu.
Oh Jesus. Msogeze hapa. Nani anaweza kuyaona haya kama sio Roho wa Mungu? Na watu wanafikiri Mungu hawajali. Anakujali. Utasema mimi anijali. Anakujali, ndio maana hata kuja hapa sio kwa nguvu zako. Hata kuja hapa ni yeye amekuleta ili akusaidie. Weka imani. Nyanyua mikono yako juu. Wanawake wote waombaji, uchumi uliopigwa. Kuna mapepo special yanapigaga uchumi wa watu tu wanaoombea makanisa. Na anza kukugusa ulimwengu uliofumba macho.
Mtu wa Mungu.
Utaanza kusikia nguvu ya Roho Mtakatifu.
Saidia mtu wa Mungu.
Hii haitashuka kwa ajili ya kuliombea kanisa. Hii itashuka kwa ajili ya kukomboa uchumi wako. Mwombaji yeyote aliyeshambuliwa uchumi, mwanamke, malaika ananiambia niseme neno, anakuja kwako. Ninasema neno hili, wachawi waliokuloga ili ukate tamaa kutegemeza kanisa katika roho. Sasa hivi upako unakuja juu yako, upako unakuja juu yako, upako unakuja juu yako, upako unakuja juu yako. Imeandikwa katika Mithali 11, oh, mwenye haki huokoka na mabaya na mbaya akaingia badala yake. Nami ninasema hivi, wewe ulionewa, wewe ambaye hela poseta paya, pako nakuja juu yako, pako nakuja juu yako, pako nakuja juu yako, pako nakuja juu yako, pako nakuja juu yako. Watia Yesu, nafanya hukumu na wachawi walio ndani ya makanisa wanaoua kipato cha watu wanaomtafuta Mungu. Fire! Watia Yesu Kristo, fire! Watia Yesu, fire! Watia Yesu Kristo nai, fire! Watia Yesu, fire! Watia Yesu Kristo, fire! Watia Yesu.
Rima pakasata. Pena mababa papa. Kwa jina Yesu Kristo. Weka maiki. Sigombane naye. Weka maiki. Vita inaendelea. Mwanamke, mwanamke, kila mwanamke amebarikiwa. Aidha umezaa au hujazaa, shika tumbo lako. Shika tumbo lako. Baraka za uchumi ziende mpaka kwenye kizazi chako. Ziende kwa watoto utakaowazaa uliowazaa. Shika kwa imani. Shika, shika kwa imani. Roho Mungu anatuongoza sasa. Anatuongoza sasa. Kama kuna chochote wachawi waliweka kwenye tumbo cha kuzuia baraka, cha kuzuia mpenyo, cha kuzuia kibali, cha kuzuia lesa pako satapa. Shika tumbo lako. In the mighty name of Jesus Christ. Vifungo vya kichawi vya matumbo sasa kwa jina Yesu Kristo, hata tasa aliyepo hapa atazaa kwa jina Yesu Kristo. Kwa jina Yesu, maumivu ya tumbo kwa jina Yesu Kristo, waliopitiliza siku za kuzaa kwa jina Yesu Kristo, natamka sasa kwa jina Yesu Kristo, ambao watoto wachezi tumboni kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo, vitu vya kichawi walivyokula kwenye ndoto kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu, msaidie yule. Come here. Here.
Tazama mpaka watoto wadogo.
Here.
Mungu anafungua sasa.
Here. Here. Weka mic huyo. Wewe taka kwa jina la Yesu Kristo. Taka. Taka kwa jina la Yesu Kristo. Haraka mti. Saidia yule kule mwingine. Mtafunguliwa matumbo, shika kwa imani. Acha kusubaa. Endelea kuomba, Yesu nitembelee. Tamka Yesu nitembelee. Mtamke Yesu. Kuna binti anaitwa FF F kafungwa tumbo. Please. Malaika anasema hivi, hakuna kitakachotoka tena. Sijui ulikuwa unatoa vitu gani kwenye tumbo. Shika tumbo lako vizuri. Yes. Yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Come out.
Mwanamke yuko hapa, mtu wa Mungu.
Hiyo nguvu si ya kawaida. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Jesus, Jesus. Jesus. Kila mwanamke shika tumbo hilo, tamka damu ya Yesu. Tamka kwa sauti damu ya Yesu. Please, tamka damu ya Yesu. Tena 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 damu ya Yesu. Endelea kutamka. Kama kuna agano lolote wamekufanyia wachawi, wewe ulijui, liwe mlimani, liwe baharini, liwe nyumba ya mtu, linafumuka sasa. Tamka damu ya Yesu, linafumuka. Wachawi wana shida kwenye matumbo ya uzazi. Sasa hawa wanaokuwa na kikao juu ya tumbo lako, juu ya watoto wako, tamka damu ya Yesu. Nguvu zinashuka, nguvu zinashuka. Tamka kwa imani, ng'ang'ana, weka imani, weka imani, weka imani, weka imani, weka imani, weka imani. Ng'ang'ana hapo, ng'ang'ana hapo. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita.
Yes. Ikiwa Mungu amekutendea muujiza, unaweza kutuona.
Kuna watu wanafunguliwa, uvimbe unatoweka, vidonda vya tumbo vinaponywa, nguvu ya Mungu inapita. Tamka tu damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Mapepo yanayokaa huko juu. Yes. Damu inafuata hiyo connection, inavunjika mahali popote walipokuunganisha na matatizo. Damu ya Yesu inavunja hiyo connection. Damu ya Yesu huyo. Aha, mwingine huyo. Damu ya Yesu inayotamka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wachawi hawataki, na mimi leo siachi, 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 siachi. Tamka damu ya Yesu juu ya anga, wale waliokuiba toka angani, njia za wachawi walikokuweka, walikokuhifadhi, iwe kwenye mwezi, iwe kwenye sayari, iwe kwenye WhatsApp. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Nguvu ya Mungu inapita, utaelewa tu, utaelewa. Nimetuma kwa ajili ya hilo, nimetuma kwa ajili ya hilo. Lazima, lazima, lazima Bwana aweke baraka. Yes. Weka maiki pale, aliye na maiki move. Vijana wa kiume wako wapi? Changamka, changamka, wewe anapiga watu. Unaona, alikuwa chui. Sometimes watu hawaelewi kilicho ndani yao. Sometimes watu hawafahamu kinachowasumbua. Sometimes hakuna tatizo lisilotokana na pepo. Matatizo mengi ambayo watu wanaita majina ni mapepo. Nyanyua sauti tena, nyanyua sauti. Damu ya Yesu ina nguvu. Hiyo damu hujawahi pata kuona. Waita tu, waita tu, nguvu za Mungu zitakuja zikukomboe. Hata kama bibi yako ni mchawi, leo apigwe yeye. Yes, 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 yes. Hata kama jirani yako ni mchawi, anapigwa, anapigwa leo, anapigwa na nguvu ya Mungu, anapigwa. Yes, yes. Nguvu za Mungu zinapita vizuri. Mtakatifu, tamka damu ya Yesu, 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 tamka damu ya Yesu. Tora baba papa papa. Angalia watu wanavyofunguliwa. Tamka tu, hiyo damu inaenda mpaka kijijini, inaenda kwa ndugu uliyemtembelea mchawi, yule ndugu wa Mama John mchawi, yule ndugu wa Songea mchawi, yule ndugu wa Dar es Salaam mchawi, inaenda pale. Wale walioiba tumbo la uzazi, walioiba tumbo la uzazi, walioiba tumbo la uzazi, wakalifunga, wakalitupa kwenye maji. Leo saba, walioiba tumbo la uzazi, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Angalia, angalia watu wanavyofunguliwa. Yes.
Nabii, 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 muujiza unafanyika.
Aha.
Mama huyu ulitabiri ya kwamba mtu anatoka haja ndogo pasipo breki.
Ndio.
Anasema alikuwa na maumivu makali sana, lakini ghafla tu baada ya kutamka amepona kabisa.
Yes.
Nimepona katika jina la Yesu.
Hey! Pe Yesu makofi. Pe Yesu makofi. Pe Yesu makofi. Kama kuna mgonjwa mwanamke mweke mbele hapo. Haraka. Kila mgonjwa mwanamke, ila mwanamke mweke mbele. Aliye na imani ya kupona. Aliye na imani ya kupona hapo, sio huku. Hapo hapo mbele ya watu. Ehe, hapo. Hapo. Wema, Wema, jina la Wema.
Nabii, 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 dada huyu ulitabiri kwamba kuna mtu ana shida ya kubeba mimba, lakini anasema amekuwa na tatizo hilo la kuto kubeba mimba au mimba inakuwa haionekani, lakini anasema baada tu ya maombi amesikia tofauti ndani ya tumbo lake, kuna kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunifungua jamani, najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri. Sasa nisikilize binti. Una mwanaume unaishi naye.
Ndiyo.
Utazaa mtoto.
Amina.
Majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto mzuri kuliko wewe.
Asante.
Sema asante Yesu ya nguvu.
Yes. GGG fire.
Saidie yule mama anahitaji msaada wa utajiri. We mwenyewe. Mambo yako yaanze kufunguka mama, we mwenyewe. Muamini Mungu. Nataka mambo yake yafunguke.
Saidie nabii.
Na wewe uanze kuwa na vitu vingi vya kwako.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema haleluya.
Amina.
Nataka nitabiri,
Prophesy, man of God. Prophesy. Do it.
lakini naona hampo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Leo nikuja kufanya kazi moja hiyo. Kuna mgonjwa anataka kuponywa. Kazi moja ya wanawake leo. Kama una tatizo lolote la kike, huu ni wakati wako. Huu ni wakati wako. Upite kama tumbo linasumbua kuzaa, sijui kana wagonjwa hapo, huo msale. Usiogope, njoo. Nakwambia malaika ametumwa leo kwa ajili ya wanawake. Wametakiwa mjue huduma za kinabii. Kila siku inakuwa na siku ya chake. Amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa wakati wanawake wamesogea, ninaomba wengine wote mlio mbali tusogee pia. Sogea nyuma ya wanawake. Sogea uliye kwenye viwanja vitakatifu hivi. Roho wa Mungu anasema tusimame pamoja. Kuna ombi tunatakiwa tulifanye pamoja. Hata msipomsikiliza Masanja sasa. Sogeni, sogeni, asante. Asante. Come. Njoo nye au huku vipi? Hili ni kanisa naamini nalo. Haya, njoo kanisa, njoo. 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 Naamini hatua yako ni muujiza tosha. Hatua yako kusogea hapa ni muujiza tosha. Come. Sogea. Unajua tuna watu wengi wanakuja utazama sio kupokea. Sogeeni watu wa Mungu, siogope. Tunasubiri wewe uliyepo kule. Na wewe Mungu anakufaa, sio tu uwe shabiki. Aliyeweka pua yako akaweka. Hebu sogea, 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 tunakusubiria wewe. Kuna watu wengi huku, sogeeni wanaume. Sogeeni watu wa Mungu, njoeni. Asante, yule anasogea. Afadhali tumpate hata mmoja kutoka huku. Leo nataka tusogee wote. Naamini mimi ni Mungu amekuleta, niamini ninachokisema. Ni Mungu amekuleta kwa sogea. Kuna nguvu ambazo wewe usiona wewe zinaogopa uwepo. Zinaogopa uwepo wa Mungu. Zisingetaka ziache kukutesa kwa zitakupa akili ya kumkataa Mungu. Sogea mtu wa Mungu.
Yesu kusafisha kabisa.
Jesus. Nyanyua mikono yako juu.
Yesu,
Nitaomba ombi moja. Nitaomba ombi moja. Kabla hujanyanyua mikono shusha. Wangapi wanataka wiki Mungu afanye kitu ambacho nimesema huu ni mkutano wa historia nyingine?
Yesu kusafisha kabisa.
Shusha mikono. Asante kwa imani. Baba, ninaomba yeyote aliyepo kwenye viwanja hivi amesogea kwako.
Yes,
Mungu, naishi umenituma mahali hapa, mfanyie kitu kwenye eneo lolote la maisha yake ambacho hakuwahi kukiona.
yes, yes, yes. Hallelujah.
Nyanyua mkono wako juu sasa. Wangapi wana matatizo ya matumbo? Eh? Wewe hapo, niangalie usoni. Niangalie usoni. Haya, niangalie. Uvimbe, ninakusemesha. Ninakusemesha uvimbe. Uvimbe unatoweka. Unatoweka. Come out. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anaitwa Susan, anahusiana na maaskari, sijui wanajeshi, I don't know.
Nabii wa Mungu anathibitisha unabii unaosema anaitwa Susan, anahusiana.
Aseme
Nilikuwa na mahusiano na mwanajeshi baba.
na wanajeshi.
Ndio baba.
Una neema ya saluni. Niangalie huku. Ha?
Ulishawahi kufungua baba?
Ulishawahi fungua? Ikafa.
Nilifungua muda nikashindwa.
Ikafa.
Ndio baba.
Media mwe mnakaa hapa juu. Please, come here.
Nabii wa Bwana, kuna muujiza mkubwa umetokea mahali hapa. Yule mama ambaye alikuwa anamwombea muda mfupi kwa habari ya uvimbe, anasema hauoni kabisa uvimbe.
Haleluya.
Sema mama.
Ninamshukuru Mungu. Sehemu hizi nilienda kupima meta, walisema nina uvimbe. Ninakushukuru, ninamshukuru Mungu.
Nini kimetokea?
Saizi hamna.
Hebu ongezea Yesu.
Power, power, sema power, power.
Power, power.
Injili ni uwezo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Imani yako imekuponya, halitarudi tena. Mwishie Yesu, usiache utakatifu.
Amen.
Arahasapa.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Nasikia kufanya unabii, lakini namtafuta mtu Ismaili.
Asante Yesu.
I don't know. Huh? Ismaili? This is what Tony. Jina la pili Tony. Tony. Tony Kifafa. Kama kuzimia. Tony. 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 Sikiliza, kuna mtu alisoma shule ya Meta mwaka 1994. 1994. Yupo hapa. Maisha yake yamevurugwa kabisa kabisa. Hakuna anachokifanya kikafanyika.
Uwe makini kusikiliza anachosema nabii.
Naitwa Ismaili.
Ismail.
Ismaili naitwa.
Unafanya vitu gani?
Hapana, nipo tu.
Ha?
Sina kazi tu.
Huna kazi?
Ndio.
Unataka Mungu akupe kazi gani?
Atakaye nibariki Mungu ambaye nitamtumikia Mungu.
Kuna mwanamke ana kilemba cha njano, amezaliwa mwezi huo huo wa 5.
Kuna kitu kilifanyika siku ya kuzaliwa kwake, ilikuwa tarehe 2, kitu cha giza. Kuna urithi kutoka upande wa wazazi. Please, nadhani siku yake, kwa sababu maisha yake yamefungwa, yamefungwa, yamefungwa. Uwe makini ninaposema. Nimesema jina lingine Tony, Tony,
I've said
Tony.
Nabii wa Mungu, tarehe ulizotaja na mwezi ni za kwake kuzaliwa, lakini pia na ndugu anaitwa Tony.
Amezaliwa mwezi
Tarehe 2 mwezi wa 5.
sasa.
Profesa,
Winifrida. Sema Winifrida.
Winifrida.
Sema Winifrida.
Winifrida.
Mara pasata. Ninaona neema ya kinabii lakini sijui kama watu wamejiandaa.
I see prophetic grace, but I don't know if people are prepared.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amen.
Say amen.
Kuna mtu anaitwa Daudi aliibiwa pikipiki.
There is somebody who's called David. The motorbicycle was stolen from you.
I don't know, lakini kuna mikosi ya kuna rafiki yake
There is a friend of yours
ambaye ni dini nyingine.
who is from another domination.
Please, huyu naye anatakiwa kusaidiwa.
You need help.
Anatakiwa kusaidiwa kwa sababu kuna mikosi ya kipepo.
You need help. Yeah, there are bad things from the demon.
Lakini namuona Glory ana watoto wawili.
I see Gloria with two children.
Glory ana watoto wawili, kuna tatizo la ndoa.
Glory with two children. There's a marriage problem.
Glory.
Glory.
ukisikia unabii wa kwako nakimbia, changamkia fursa hiyo.
Wote wawepo mbele niweze kuwapa mambo ya kina kidogo.
Yes, both of you should be front here so that I can give you deep things.
Daudi Glory,
Lepo sata panana dosatepe. Glory.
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 Glory. She's testifying.
nabii wa Mungu. Dada huyo anathibitisha unabii wa jina Winifrida.
Mimi naitwa Winifrida.
Umewahi pika chakula
Have you ever cooked food
Ndiyo.
cha kuuza?
Ndiyo.
for selling?
Prophesy, she fire, great butter.
Bado unapika?
And you're still cooking?
Hapana.
Umeacha?
You stopped.
Ndiyo.
Na mwana malaika ananiambia
I see an angel telling me,
Winifrida, kinga mikono hivi. Kinga hata kama uone kitu.
put your hand.
Baraka hii itakuinua tena.
This grace will lift you up.
Si kila shughuli mtu anafanya na inuka.
Yes.
Wakati mwingine shetani anaharibu shughuli ambayo ingetufanya sio vizuri.
At times devil is destroyed. That will make
Bwana anasema hivi, kabla mwaka hujaisha, kabla mwaka hujaisha, kabla mwaka hujaisha, Mungu anakupa fursa ya hiki kitu kuanza tena. Kitakuinua sana.
Amen.
Lakini kuna neema ya kumtumikia Mungu ndani yako.
grace to serve Jesus.
Amen. Kuna neema ya kumtumikia Mungu ndani yako.
There's a grace to serve Jesus.
Shila bara boseri. Zabaria sakato. Dolis, Dolis, Dolis. Sogea Winifrida. Dolis. Somebody Dolis. Dolis. Sema mwezi wa 7. Nani Dolis anahusika na mwezi wa 7? Eh? Mwezi wa 7 Dolis.
Doris mwezi wa 7.
Mtu hakuna nabii hapo kathibitisha kwamba Doris amezaliwa mwezi wa 7.
Amezaliwa mwezi wa 7. Prophesy. Hallelujah. Sema fire wachawi. Sikiliza.
Listen, Doris, God loves you.
Doris, Mungu anakupenda. Kuna kitu kinakutokea usiku
There is something happening to you in the night, which is not good.
ambacho sio kizuri. Ninaona ataki ya wachawi.
There is a demonic attack.
Ataki ya wachawi.
Demonic attack.
Umewahi kuona mtoto amekufa?
Have you ever seen a dead child?
Eh? Mtoto wako umewahi kumwona amekufa?
Have you ever seen a dead child?
Eh? Eh? Uliota amekufa.
You dreamt of a dead child.
Prophesy, go deeper.
Bwana anasema
Jesus says that
vunja hilo
break this attack because it is in your stomach.
kwa kuwa imo ndani ya tumbo, kama mwezi wake ulivyo,
As your month is,
ndivyo ambavyo mimi najidhihirisha kikamilifu.
it is the same way I represent myself.
Mwezi wa 7, namba 7 inawakilisha ukamilifu.
In the month of July, 7 represents wholeness.
Mungu atakupigania, hautaona ulichoota.
Jesus will fight for you. You will not see what you dreamt of.
Ajenda ya shetani imesitishwa,
Demonic agenda is destroyed.
Prophesy, prophesy.
Yes.
kwa kuwa
And so,
utamwona mtoto ambaye umepewa na Bwana, na baada ya mtoto kuzaliwa utaanza kuona baraka za ajabu, watu waliokuwa mbali wanakuwa karibu,
you will see a child who is given to you by Jesus. On the meaning of a child's birth, you will see blessings and people will be coming close to you.
kwa kuwa anakuja na mlango wa kufungulia huyu mtoto.
Because Jesus is coming with an open door for this child.
Rebo sita.
Prophesy. Man of God.
Haleluya.
See fire.
Hallelujah.
Sema Yesu anaishi.
Fortia.
Jesus lives.
Tena sema Yesu anaishi. We, kwa nini umeanza kunyonyesha
Why are you breastfeeding now?
kabla ya kuzaa?
Before giving birth?
Lini umeanza unanyonyesha?
When did you dream of breastfeeding? Niliota sio muda mrefu.
Uliota sio muda mrefu.
You dreamt not very.
Ni roho inayokufuatilia. Na wewe kama huyu mtoto wako ni baraka.
And you just the same as you, your child is a blessing.
Na hii kuna pepo anatoka kwenye nyumba ya baba yako,
But there's a demon coming from your father's house
anataka ammeze huyu mtoto, ni kama joka la kijani lenye mkia mweusi.
who wants to swallow your child. It's like a python with a black tail.
Na Bwana anasema niliangamize, maana nimepewa mamlaka ya kukanyaga.
But Jesus said that I will destroy this because I've been given the authority.
Hauta pasesa.
You will not die.
Prophesy. See fire. Fortia. Go deeper.
Fire, come out.
Come out.
Come out.
Come out.
Toka machie.
Come out. Leave her.
Toka machie.
Leave her.
Toka machie.
Leave her.
Toka moja kwa moja.
Leave her.
Come out.
Toka.
Shangilie Bwana Yesu.
Glorify Jesus.
Kuna mtu anaponywa.
There's somebody being healed.
Yes, yes, yes.
Kuna mtu anaponywa.
There's somebody being healed.
Hebu weka mic. Kuna mtu anaponywa.
There's somebody being healed.
Kuna mtu anaponywa na asiliwa.
There's somebody being healed.
Ukiwa mgonjwa nyanyua mikono juu.
If you're sick, raise up your hands.
Kuna mtu anaponywa.
There's somebody being healed.
Winifrida.
Winifrida.
Sara Patata. Winifrida, una neema kubwa.
Winifrida. You have a big grace.
Lakini kuna watu wanasingizia mambo ya giza.
But there are people who are trying to lie about darkness, dark magic, demonic things.
Mambo ya giza. Mambo ya giza. Wanasema mambo ya giza.
They say demonic things.
Eh? Wanayasema mambo ya giza.
They say demonic things.
Ninaona umezungukwa na maadui.
I see you've been surrounded by enemies.
Kuna mtu sijui kama unamfahamu.
There is somebody.
Nikwambie kitu.
I tell you something.
Bwana amesema niwafunge watu wote walio karibu waliokuwa wanakufunga, ili shimo waliokuweka wawekwe wao.
Jesus says that you should bind all those who are close to you, who are bounding you, and the hole which they kept you, they will fall.
Sasa hivi na hivi nimesema kinga hivi, kinga namna hii.
Now I say,
Baba, ninashusha baraka ya yeye kuinuliwa kiuchumi kupitia kuuza chakula.
Kama ambavyo shetani alimpokonya, wewe umekuja ili awe na uzima kisha awe nao tena. In the mighty name of Jesus Christ, I command restoration. Ninaamuru kile kilichoibiwa ndani yake kirejeshe. Tayari, rudi utafanikiwa. Tukirudi mwaka kesho mshuhudie Bwana Yesu.
Yes, next year you should come and testify to Jesus.
Doris.
Doris,
Kweli jina lako ni Doris?
is your name Doris?
Shara pasa papa papa papa. Kwa sababu nataka nikuache hapa, Roho Mungu anarudisha jina.
Because I want to leave you here, but the Holy Spirit returns me to you.
Reo sira bahanda la asaka parine. Manda breisa lusa nimisa pani na dosha. Breke takara bate. Kuna mtu anaitwa Charles alipata ajali ya mguu.
There's somebody who is called Charles who got a leg accident.
Ajali ya mguu.
Leg accident.
Sijui yuko wapi.
I don't know where he is.
Kuna nguvu inamfuatilia juu ya maisha yake.
There's a demonic power following you over your life.
Ninaweza kuona.
I can see this. I can see this.
Ninaweza kuona. Mungu anadili na kinachomfuatilia.
Jesus is dealing with you. Jesus is dealing with whatever is following you.
Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Shika tumbo lako.
Touch your stomach.
Shika tumbo lako.
Touch your stomach.
Kuna mtu anaitwa Emma.
There is somebody called Emma.
Emma aliacha shule akiwa form 3,
You left school when you were in Form 3.
na wakati huo
And at that time,
hakuweza kuwa na mwelekeo.
you never had any way to follow.
Ninaona ana neema ya duka kama la viatu,
I see a big grace of a shop of shoes.
kwa kuwa hata hivi Mungu anasema,
Because even now Jesus says that
naongea upako wa biashara.
I see grace of business.
Watu lazima waamini.
These people must believe.
Huyu mtu ana miaka 23.
This person has 23 years old.
Njoo kama unanisikia.
Ukisikia unabii wa kwako kimbia, kimbia ukisikia unabii wa kwako.
Come if you've heard that.
Njoo kama unanisikia.
Come if you've heard me.
Njoo kama unanisikia.
Come if you've heard me.
Usiogope hata kama haujamjua Yesu.
Don't fear. Even if you don't know Jesus, just come.
Njoo. Wengi wanakuja nikitoka hapa,
Many people will come when I'm out of here.
ninaenda kumtafuta Mungu ajili ya siku nyingine.
I will go and seek for Jesus for another day.
Kuna watu wawili wako hapa,
There are two people. They're here.
wote ni ndugu, ila wanagombana.
All of them are brothers, but they are fighting.
Wote ni wa kike,
Sikia unabii wako unawahi, unawahi ukisikia unabii wa kwako.
All of them are ladies.
wote ni wa kike,
All of them are ladies.
wote wanaishi kwa mama yao.
They stay with your mother.
Nyanyua mikono yako juu. Mgonjwa yupo anataka kuponywa? Mgonjwa anayetaka kuponywa, unaumwa nini?
What is
Ninakoroga na vutavuta hizi.
Sasa hivi liache, niangalie.
right now? Let it stop. Look at me.
Hey! Nguvu ya Mungu inamgusa huyu mama.
God's power is touching you.
Angalia hapa.
Look here.
Ndiye mnahudumia. Potea Yesu Kristo la.
In the name of Jesus.
Shika.
Hold your ears.
Tayari.
It's done.
Tayari.
It's done.
Tayari. Tayari.
It's done.
Mwingine.
Another person. Another person.
We, mwezi wa 5.
Hey, you. On May. On May.
Tarehe 2.
2nd May.
Unajua uwezo wa sahau na njoo.
2nd of May. You know you will not forget of prophecy.
Una neema kubwa.
You have a big grace.
Sikiliza.
Listen.
Unahusiana na nani?
Who are you associating yourself with? Napita.
Naishi naye au mnahusiana tu?
Do you stay with him or you just
Hatuishi naye.
Eh?
Hatuishi naye.
Hamuishi naye.
You don't stay with him?
Unatamani Mungu akupe maisha kwa sababu kuna pepo anakushambulia.
Do you wish God to give you life? Because there's a demon.
Una neema ya kuishi na mtu mkubwa, utakuja kuishi na mtu mkubwa.
There's a spirit who fights. You have a grace of staying with a big person. You will stay with a very great person.
Kwa mfano,
For example,
kwa mfano, kwa mfano,
for instance, for instance,
kwa mfano, sema James, sema James, sema James.
for instance, say James, say James, say James.
Kuna neema binti, weka vizuri mambo yako ya roho,
You have a grace there. Put properly your spiritual things.
weka vizuri mambo yako ya roho.
Be spiritually fit.
Huyu Tony ni kijana au ni mtoto?
This Tommy, is he a boy or a child?
Eh?
Kijana.
Kijana yuko wapi?
Where is he?
Igawilo.
Igawilo.
Sikiliza,
Listen.
sikiliza, nimesema Ema miaka 23.
Listen. I said Emma, 23 years.
Wakati ule wa Mungu ananikumbusha
Right now, the Holy Spirit reminds me.
Nabii wa Mungu, muujiza umetokea baada ya kumwombea baba huyu ambaye alikuwa na tatizo la sikio.
There is a miracle happened.
Anasema amepona kabisa, maumivu hayapo tena.
hayapo tena.
Yes! Yes, clap for Jesus.
Njoo hapa juu, njoo hapa juu, pita pale.
Come up here, climb up. Come, come, come.
Mgonjwa mwingine,
Sick person, another sick person.
mgonjwa mwingine. Kuna neema ya uponyaji, naona moto unatoka ndani yako.
There is grace for healing.
Nabii wa Mungu
Unaumwa nini mama?
What is sickling you?
Eh?
ameathirika
Umeathirika, hiyo ni nzuri sana.
You are HIV positive. That's so good.
Kauka kwa jina la Yesu Kristo. Kauka.
Yes, dry in Jesus' name.
Kesho kupima.
Tomorrow go for checkup.
Tayari. Weka kwa mwingine. Tayari hivyo.
It's done.
Hivyo tu.
Done. It's done.
Positive, negative.
Yes, it's negative. It's from positive to negative.
Nimesema positive inakuwa negative.
From positive to negative.
Unaumwa nini?
What is sickling you?
Na uvimbe kwenye yai la kushoto.
Ah?
Na uvimbe kwenye yai la kushoto.
Kwenye yai.
Yai la kushoto.
yai la kushoto.
Yai la kushoto.
Yai la kushoto.
In your right egg.
Yai au
Yai la kushoto kwenye uzazi.
yai la tumbo.
There is a growth in your right head.
Ah?
Na umwa kisukari na miguu.
Njoo hapa juu.
Come up here, climb up.
Naumwa tumbo, magoti kujaa maji.
Hebu wagonjwa jisogezeni kidogo, tuwaheshimu leo, tuwaweze wenye carpet takatifu hapa.
Sick people should come up here. Yes, sick people should climb up here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nabii wa Bwana ana uvimbe kwenye mfuko wa uzazi.
Okay, there is a growth in your back down.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Amen.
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 Wangapi? Njoo, wapishe watu njoo.
Come, come here, come here. Just make way for them, make way for them.
Wengi wanaombewa nguvu inawaacha kwa sababu hawamjui Yesu.
Many people are prayed for, but the Spirit is leaving them because they do not know Jesus.
Njoo, sogea mbele.
Come forward, come forward.
Yes, vizuri wewe.
Yes, this is so good.
Sogea, wako wengi hapa.
Come forward. There are so many people here.
Njoo, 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 njoo.
Just come forward.
Yesu anayekupa nguvu akae kwenye moyo sasa.
Jesus who gives you strength should stay in your heart.
Yes, akae kwenye moyo.
Yes, should stay in your heart.
Asante. Njoo na wewe, njoo, njoo.
Come, come forward.
Wapisheni hao watu wanaokuja
Come forward, make a way for them.
wanaoamini ya kwamba Yesu akiwa ndani yao wanaenda na nguvu.
Those who believe that when Jesus is in them will go back home with power.
Na huyo binti aje juu, hajaokoka.
If you are not born again, just come forward.
Haya, kwanza ombea sala ya toba. Sogea, tuache gepu la watu wanaokuja.
Move forward, move forward, move forward. Let's pray for space for them.
Hakuna wenyeji.
Tusaidiane wenyeji kusogeza watu kidogo.
Let's create a way for them.
Msiondoke, Masanja
Don't leave.
ana kazi ya kufanya na wewe.
Masanja has work for you.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba nisamehe.
Lord Jesus, I'm a sinner. Forgive me.
Chukua jina langu, lifute kwenye hukumu, liandike kwenye uzima.
Take my name. Rub it off.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu, ninaomba chukua nafasi yote, Roho wako mwenye nguvu aende na mimi, na damu yako ifute mashtaka yote ya dhambi.
Chukua nafasi yote mwenye nguvu.
Asante Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Naomba kila mwenyeji akae na mtu sasa hivi.
Right now.
Sasa hivi tumwalike Masanja
Right now. Let's invite Masanja to come and sing.
aweze kuimba. Karibu cha Mungu. Wagonjwa atakuwa anaombea hapa wakati Masanja anaendelea.
Mliokata shauri pita huku kwani upewa maelekezo.
Yes, sogea hivi, sogea hapa hapa.
Move close, move here.
Frank, saidianeni watu wa timu, watu waliokoka, mwape mwongozo.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako leo ndio leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa yanayoendelea mahali hapa, na uendelee kuamini tu, Mungu anaenda kukutendea pia nawe. Haleluya. Hebu nipungie mkono juu namna hii kama unaendelea kubarikiwa. Nipungie tu mkono juu namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule mwisho kuna watu hawanipungii mkono, sijui ni nini. Hebu nipungie tu mkono wako juu namna hii, alafu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Watakuwa na wivu.
Haleluya. Thank you Jesus. Studio humo, hebu angalia kuna kasongi fulani hivi.
Pepo la uzinzi toka, pepo la kususa toka, pepo la kununa toka.
Hiyo tutaimba mwishoni. Hiyo tutaimba mwishoni. Angalia. Tunaanzia hapo taratibu taratibu kwanza. Aga, aga, aga. Eti mweupe, moyo mweupe, Bwana Yesu nipe moyo mweupe. Wangapi wanatamani kuwa na moyo safi? Mweupe, moyo mweupe, Bwana Yesu nipe moyo mweupe. Sio sura wala nywele, naomba moyo wangu, moyo uwe mweupe, sio macho wala meno, naomba moyo wangu Baba uwe mweupe. Kuna watu wengine wana sura nyeupe, lakini mioyo yao mioyo bado nyeusi. Unacheza taratibu tu hivi na wewe, unakuwa kama mmefikiri misumari, lakini mioyo yao ndani bado
Wengine wana nywele nyeupe,